Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika ya swala ni maombi baina ya mja na Mola wake na ni ibada muhimu zaidi ya Waislamu ambayo inajulikana katika Qur'ani na hadithi kama vile nguzo ya dini, kutakasa nafsi, matendo ya kwanza ambayo yataulizwa siku ya hukumu na ni sharti la kukubalika kwa matendo mema. Pia imetaja kama vyanzo hivi kwamba swala huzuia mja kufanya matendo mabaya. Vipi inatimia swala yako?
Shurtu salati samania, sharti za swala ziko nane. Wahia, nazo taharatu hadasaini, kujitoharisha na uchafu, wa taharatu ani najasat, na kujitoharisha na najis, fisaubi, katika nguo, walbadani, na kuwiliwili, walmakani, na sehemu ya kusalia, wasatru laurati, kusitiri uchi, wa istikbalul kibla, kuelekea kibla, waduhulul wakti, kuingia kwa wakati, wa ilmu bifarziyatiha, na kuwa na elimu ya matendo ya faradhi, wa ijtanibu mubitilati, na kujua vinavyobatilisha.
Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Bin Habai inayosema kuwa mtu mwenye kuacha swala moja ni sawa na kupoteza familia yake na mali zake zote.
Sana. Ana Abi Naufal bin Muawiya, kutoka kwa Naufal mtoto wa Muawiya, ana Nabii sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu kala, amesema man fanatuhu salawat, mtu aliyepitwa na swala moja, fakanahu mainahu, ni kama aliyepoteza familia yake yote, wa malahu, na mali yake yote. Rawahu bin Habai, imepokelewa na bin Habai.
Hata hivyo, mwizi mbaya ni yule mwenye kuibia swala yake na si yule tunayemfahamu anayechukua kitu bila ridhaa ya mtu husika, kama mapokezi ya Imamu Darimi yanavyosema.
An Abdillahi ibni Abi Katada an abi, kutokana na Abdillahi ibni Katada ameeleza kutokana na baba yake. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, aswa annasi sarakata allazi yasriku salatahu, mwizi mbaya zaidi ni yule mwenye kuibia swala yake. Qala ya Rasulallah wa kaifa yasriku salatahu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu akauliza mtu awezaje kuibia swala yake? Qala, akasema la yutimu rukuaha wala sujudaha, pale asipotumiza rukuu yake na sujudu yake. Rawahu Darimi, amepokea Darimi.
Ewe ndugu Muislamu, hakika ya swala ni nguzo ya pili katika dini ya Kiislamu, bali Uislamu wa mtu haukamiliki bila ya swala. Hakikisha unaposwali unafuata sharti na nguzo ili usije kuwa miongoni mwa hao waliopata hasara duniani na kesho ahera. Ewe mja, swali kabla hujaswaliwa. Langu jina Zulfa Sultani Ali, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.